Kuna jamaa mmoja ilikuwa ni bawabu, yeye yuko getini yofanya ulinzi, ameajiriwa pale yofanya ulinzi. Kila siku bosi wake yuingia na gari, yutoka na gari. Kila akiingia yule jamaa yamsalimia, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yule bosi hata yumwangalia, yuenda zake. Akitoka jamaa mfungua geti, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, bosi yumwangalia, yuenda zake. Sema bwana, hii ni ujeuri, watu na pesa zao haina tatizo, ni ujeuri kwa sababu ana pesa zake, ameniajiri, hata yuona akijibu salamu yangu itakuwa amepunguza daraja yake. Akaeka dhana mbaya. Siku zimesonga sasa, yule jamaa mfanyikazi ikawa kila ikifika jioni pale inapopelekwa takataka zinawekwa kwa dustbin fulani, yeye yuenda chakula, chukua chakula pale, kile ambacho kwamba kimebaki kimetupwa pale, ukichukua kupeleka nyumbani. Siku miongoni mwa siku yule bosi kamuona, lakini yeye hajajua kwamba ameonekana chokora pale katika lile pipa la taka, yochukua chakula yuenda nacho. Basi baada yule bosi kumuona, program ikabadilika, ikawa kila siku jioni yaletewa chakula. Nani yaletea? Nani amekwambia ule? Ah, usiulize ni nani. Sisi tumpewa majukumu kila siku lazima tukuletee chakula, upeleke wapi? Nyumbani. Sasa kila siku yaletewa, kila siku yaletewa chakula. Ana hamu amjue anayemletea, lakini hamjui. Imesonga hivyo hivyo, hana raha na yule bosi wake, amemwekea dhana mbaya kwamba huyu bosi si mtu mzuri kabisa. Basi bosi yule ikafika siku akafariki. Bosi amefanyaje? Amefariki. Baada ya bosi kufariki, yashangaa chakula hakiletwi tena. Sasa ameketi yuko na huzuni, hana raha. Siku miongoni mwa siku yule mke wake bosi amuuliza, kwa nini wewe huna raha, uko na dhiki? Akasema, kuna mtu alikuwa akiniletea chakula kila siku, haniletei tena. Alitumai mke wa bosi yule mfanyikazi alisema, mimi nahuzunika kwa sababu bosi wangu amekufa. Lakini kumbe asema, yule jeuri lishaondoka. Jitu jeuri jeuri, angalia ukiwa mjeuri huyu na maisha mazuri wala marefu, waondoka haraka haraka. Lakini kumbe ana huzuni na chakula ambacho kumbe alikuwa akipata. Basi yule mke hakumjibu chochote. Mara akawa yuaona yule mtoto wa bosi yomletea chakula. Mtoto wa bosi yualeta. Na mtoto wa bosi pia akisalimiwa ajibu salamu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaa yuendelea shughuli zake tu, hata amjibu. Siku za songa yuleta chakula, kila akisalimiwa ajibu. Siku hiyo akasema leo lazima kiumane leo. Leo lazima kiumane, nijue kwa nini anijibu. Akamsalimia mtoto wa bosi, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jamaa atamjibu, enda zake. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtu amjibu, akatoa ile sauti kubwa na akamsongelea karibu sasa, kubwa. Bado sikii, amtolea kubwa kabisa. Yule kijana ndo akamsikia, akageuka, akamwambia alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akamwambia samahani sana, mimi niko na ugonjwa aliokuwa nao babangu, sote ni viziwi, masikio yetu mazito, hatusikii vizuri. Na hichi chakula unaona mimi nakuletea ilikuwa ni babangu ndo alianzisha, baada ya kukuona wewe waokota chakula kilichoko katika pipa, ndio kawa anaamrisha niwe nikukuletea. Kwa hiyo mimi na babangu masikio yetu ni mazito, hatusikii vizuri. Hivi waonaje wewe iwe umemwekea mwenzako dhana mbaya, alafu ukija ukigundua kumbe yale aliyokuwa akifanya alikuwa ana dharura au ilikuwa yafanya kwa manufaa yako, baada ya kuwa ushamwekea dhana mbaya.